Thank you. Bwana Yesu asifiwe. No tukethanisie vala kila mundu we. Asanteni. Mama Rachel na family, kijana John ambaye tumekuwa tukiwasiliana na Mheshimiwa Spika wa Bunge ya Nairobi County na Deputy Speaker Mheshimiwa Gakuo, Mheshimiwa CNN, Mheshimiwa Irene Kasalu, my brother Eugene Wamalwa, Bishop Kituo. Bishop, mimi nakuenzi sana. Mimi sijaona bishop anapeana 1,000 watu wakanyamaze. Tumpigie Bishop makofi. Because you follow exactly the words of the desiderata and listen to others, even the dull and the ignorant, for they too have their story. Hata anayepiga kelele ako na story yake. Kwa kuelewa hivyo, I think we should make you the supreme consultant on pulpit psychology, because you don't condemn anybody, unawasikiliza. Poleni sana andu maitu mbanzeru ni mwevo, andu manzeru ni namiwa ni mwevo, no mutwiye ityo ela family ya Reverend Konzi, ityo ela nzeru ni yaitu, no komwea pole. Kula taumie andu manzeru ni na mwingi uno na Kitui ni kwasa. Mwikanoe twangie kwiteka ukone naiva mathikone ma Reverend Konzi mwanakeo muno vyona ate musiai Reverend Konzi, and I'm so happy naona visa wa Reverend Konzi, one of the icons of our church, the Africa Inland Church. Ibinde mwenzeru ni gaos yesao kunoka monara ni mujumbe wa Kitui North twatetheanisya toko ao you Nzeluni Girls a good school. Au na Kanyone Mheshimiwa CNN primary tukafanyia rambi kule. Kwa hivyo hapa, ingawaje mimi ninatoka mwisho Ukambani, but when I was member for Kitui North, Kitui North was bigger than Central Province. Kwa hivyo ndiye nilianza kuzoea how to deal with expansive political organization. But today we are here to say pole kwa sababu ya kumpoteza Joel. Joel ni kijana alikuwa na bidii ya ajabu. Kamau Jensi, nataka ukuje hapa kidogo. Joel na Kamau Mbiu huyu walikuwa watu wa ajabu. I remember the last time we went for a funeral in Nyamira and I had to drive very early in the morning. Tulikuwa tunasema tukutane Narok angalau for a cup of tea kabla tuendelee. Joel na Kamau walitangulia kila mtu mpaka tukafika Nyamira, na tukitoka njiani tukahutubia mkutano wa ajabu katika mji wa Bomet, mji mkuu wa kaunti ya Bomet. Asante JNC Kamau. Anakumbuka tukienda Bungoma, Joel na Kamau huyu wana drive bila hata kujali ni masaa ngapi. Remember brother Eugene, we were in that hotel in Bungoma and they arrived there ahead of everybody else. Kama kuna mtu mwenye commitment na bidii akiamini kitu ni huyu Mheshimiwa Joel. Kwa hivyo nyinyi team Dola tunawapa poleni sana because we know what you are going through. Na Mungu atakuwa nanyi na sisi pia tutakuwa pamoja nanyi. Nataka niseme hivi, nilipata habari kwamba Joel ametuacha. Within 30 minutes nikapigiwa, karibu nikimbia hata hiyo AAR, lakini sikuwa, nilikuwa njiani kuelekea upande wa Thika, lakini nikamwambia MCA, my majority deputy leader, Mheshimiwa Kaende, uko wapi mheshimiwa? Yule Kaende yule.
Deputy Majority Leader, nikamwambia shikameneni kabisa juu ya swala hili tujue what is going on. Alafu nikampigia Mheshimiwa Mawathe nikamwambia angalieni what is going on. Kwa hivyo baadaye autopsy ilipofanyika, postmortem, hawa watu wa serikali, government pathologists, akakimbia kusema ati ni clot. Clot ndio imeua Joel. Lakini hawajui mimi usiku mzima nilikuwa in touch na kijana John. Tukahakikisha tumepata sample nyingine ambayo sasa hivi iko ng'ambo. Tunangojea tujue kama ni clot, kama vile Mheshimiwa Gakuo amesema, kama ni clot tutakubali. Lakini kama kuna sumu aliwekewa Joel, hawa watu tutawashika. Hawa watu hawataepa. We are not taking things for granted. Tunasema nchi hii hatutakubali political assassinations ever again. Katiba inakataa mambo haya, na kwa hivyo tukiwa na machungu haya, nataka mjue tutahakikisha ukweli unajulikana. Ukweli utajulikana. Na sisi watu wa Mwingi hii na Kitui na area hii yote tunasema asanteni kwa watu kutoka Nairobi. Watu wa Kitui County, I've never seen so many MCAs. Tunasema tuwashangilie MCAs wa Nairobi County kwa kusimama na mwenzao, na tunajua iliwagharimu pamoja na staffers wote, speaker na timu yako na deputy speaker. We will not forget watu wa Nzeruni na Kitui kwamba nyinyi mlisimama na watu hao. Family ya Wafula, Bishop Wafula, tunasema asanteni sana. Tumepata habari vile kijana huyu baba yake alipoaga, nyinyi mulilea hii familia pamoja na Joel mpaka akafikia kiwango ambapo angeuliza kuwa kiongozi katika Kariobangi North. Sisi tutashikana pamoja. Mheshimiwa Gakuo, that is your constituency. Sisi zote timu ya upinzani ambayo inajiandaa kuchukua usukani wa Kenya hii bila takshishi, tutakuja pamoja tuhakikishe Team Dola wanapata candidate ambaye atafanya kazi ya Joel. Ikiwa ni kijana John Katua, tutasimama na yeye. Nikwati andu manzelo nenyu mwa manai no musi anzamba. Kuthukuma Yehova ndukelavo mana. Uni Reverend Konzi ukwibwa. Bishop lilikana kana mutumia usu niwe twakwatitie ngalikoni ya ngumbao ya imani na faith, ngumbao ya mwikio. Na niwe tumete andu aingi makwata musimamo. Kwa hiyo Mama Rachel, nakuelewa uko na shida kubwa, tutasimama na wewe pia. Tutasimama. Ya mwisho ndio mambo hii malizike. Vile ndugu yangu Eugene Wamalwa amesema, tumeona vile William Ruto amechagua majina ambayo amepeleka kwa bunge ili waidhinishwe kama makamishna mpya wa tume ya uchaguzi. Huwezi kuwa wewe ni mchezaji na unachagua wewe referee yako. Haiwezekani. Kwa hivyo mimi nilimwandikia barua William Ruto, hajajibu. Nilimwandikia Raila Odinga kama prince wakati wa NADCO, nikamwandikia barua, sijapata majibu. We are not going to allow this thing to go easy. Lakini kama vile ndugu yangu amesema, sisi tuko tayari. Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Kwa heshima ya Joel Munuve, we are not afraid. Vile Trump alikuwa announced president wa America, nobody knows tume ya uchaguzi ya America ilikuwa na kina nani. Tutachaguana katika kila polling station, 20,000 polling stations in this country, na tutatangaza mara moja. We will not need your IEBC. Wakenya wataamua wao wenyewe. Kwa hivyo hatuna uoga. Na mbaitu mweka kwengo.
Bautubikie namwe atwangie kwetekesi ukoni na kiathi kii kiusu mubyo na kiathi kya ngune mathokoni ila ingi twasianya mone kyamanite mana yutwe miatha mukuthu niwo kana ti yomba ito. Kwa hivyo wangapi anasema shujaa yetu Joel Munuve Kimanzi alale kwa amani na Mungu amrehemu, Mungu ampokee na vile vile alikuwa amepanga. Mimi sijaona mtu kama Munuve. Unajua because you were caring, fearing for security. Mungu atasimama na nyinyi na sisi tutakuwa pamoja nanyi, na ndio nasema mwisho, matokeo hayo yakitoka ni lazima yajulikane exactly what happened. Hiyo tunafuata kimakini kabisa. Na hayo mengine amesema juu ya mambo ya Kenya hii, nyinyi mujitokeze. Mmoja wenu alitoka hapa, vijana Gen Z. Next month will be exactly 1 year tangu vijana wauawe kinyama. Na Joel was fearless. He never asked me for 1 cent. Ati nataka mheshimiwa tuende Nyamira, nataka tuende wherever. Alikuwa anajitolea na pesa zake. Because he knew where he wanted to take this country is ward ya Kariobangi North na Nairobi kwa jumla. Kama kuna corruption in Nairobi County, huyu kijana alikuwa fearless, na nyinyi mnajua hivyo. So the rest of you county assembly members, please muwe na roho ya ujasiri kama ndugu yenu ambayo mmekuja kumsindikiza leo. Msiwe watu easily compromised. Kile ambacho kinaua uchumi wa Kenya hii ni wizi wa pesa za umma. Hatutakubali Mheshimiwa Eugene ugatuzi umalizwe na Ruto. We shall say no. Dawa ya Ruto iko mbele yenu na tutampeleka nyumbani mapema sana. Hakuna machezo mengine. We will not allow it. Bwana Yesu asifiwe. May our brother, our little brother, rest in everlasting peace. Amen.